بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Tulitaja katika kikao chetu cha jana sifa alizozitaja Allah subhanahu wa ta'ala ambazo ukiziona kwa anayejinasibisha na ilmu utafahamu kuwa huyu ni katika wanaovyuoni. Tukataja sifa hizo kwa dalili ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, namna alivyowasifu Allah subhanahu wa ta'ala wanaovyuoni walio na sifa kama hizo. Biidhnillahi ta'ala, leo tukiwa tuendelea na maudhu tuliyoacha jana, tutaanza kuzungumzia haqul ulama, haki za wana wa vyuoni. Lilulama'i huquq man lam ya'rifha lahum falaysa minna, wana wa vyuoni wana haki zao. Yoyote asiyejua haki za wana wa vyuoni basi si katika sisi. Na kusema si katika sisi, haya ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. An Abdullah bin Amr عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من لم يرحم صغيرنا ويعرف حق كبيرنا فليس منا. من لم يرحم صغيرنا ويعرف حق كبيرنا فليس منا. Yule ambaye hatamuonea huruma na kumrehemu mdogo wetu katika Waislamu na kujua haki ya wakubwa zetu, basi huyu si katika sisi. Wayurwa عن عبادة بن الصامت رضي الله عنه بزيادة ويعرف لعالمنا حقه، لكن الحديث أو هذه الزيادة لم تثبت. Ingawa yatosheleza ويعرف حق كبيرنا, kwa sababu wanaovyuoni ndio wakubwa zetu, pamoja na kuwa lafdhi hii yaingia ndani yake wakubwa zetu kiumri na pia wakubwa zetu katika ilmu. Kwa hivyo ambaye hajui haki zao si katika sisi. Wa ma'rifatu haqqi al-alim huwa haqqu al-ilm, na mtu kujua haki ya mwanachuoni ni haki ya ilmu. An ya'rifa qadrahu bima rafa'a Allahu min qadrihi wa ataahu al-ilm, ajue cheo cha yule mwanachuoni. Allah subhanahu wa ta'ala amemnyanyua cheo chake kwa sababu ya ilmu aliyompa. Qala jalla wa ala: yarfa'u Allahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. فيعرف له درجته التي رفع الله له بما آتاه من العلم. Kwa hivyo ajue daraja yake ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemnyanyua kwa sababu ya ilmu aliyompa. Kwa hivyo lazima ujue haki ya mwanachuoni katika Waislamu, kwa sababu Cheo chake aliyempa ni Allah subhanahu wa ta'ala kwa ile ilmu aliyemruzuku nayo. Na biidhnillahi ta'ala leo tutaishi katika kutaja haki za huyu mwanachuoni, na haya tukiyazungumza yana umuhimu na uzito kiasi, kwa sababu twaishi katika asri ambayo watu hawatambui wala hawaoni uzito wa cheo cha huyu mwanachuoni, kiasi cha kuwa utamsikia kijana wa Kiislamu akimzungumza mwanachuoni ni kama amzungumza mtu wa rika lake adi, pengine na matusi juu ampe mwanachuoni kama yule bila ya kujali. Kwa hivyo kuna umuhimu na uzito sana wa sisi kufahamu haki za hawa wanawavyuoni. Famin haqi ulama, katika haki za wanawavyuoni, ihsan adh-dhann bihim, kuwa na dhanna nzuri na wanawavyuoni. فإنه إذا كان من حق المسلم على المسلم أن يحسن الظن به, ikiwa ni haki ya Muislamu juu ya Muislamu mwenzake awe na dhanna nzuri juu yake, wa an yahmila kalamahu ala ahsani almahamil, na kubeba maneno yake na kuyapokea na kuyafahamu katika fahamu bora zaidi. Famin babi aula wa aula alalim, min babi aula mwanachuoni yawe yale maneno yake utayabeba na kuyapa maana nzuri. Ukamkuta mwanachuoni akazungumza kwa mfano katika jambo la aljarh wa ta'dil juu ya mtu fulani, akaonya watu, akamsikia mwanafunzi ma fa'ala dhalika illa hasadan min nafsihi, mwoneo hasidi ndio maana akafanya vile. Na mwingine asema fudhuli, sababu ya fudhuli aliyokuwa nayo ndo akazungumza jambo fulani. Hamka akawa na suu dhann na mwanachuoni aliyebeba ilmu ya kisheria. Na lau kama utamtizama yeye, kama wanavyosema wanaovyuoni wetu, ukamuuliza mlango katika milango ya fiqh, hafahamu mwanzo wala mwisho, la sala wala siyam wala zaka wala haj wala wala wala, lakini ana mdomo mrefu sana wa kumdhania vibaya mwanachuoni. Yurwa an Muhammad ibn Sirin qal idha balaghaka an akhika shay faltamis lahu udhra, ikikufikia kutoka kwa ndugu yako jambo lolote lile, basi mtafutie udhuru. Fa in lam tajid lahu udhran faqul lahu udhr, ikiwa hukupata udhuru basi sema pengine anao udhuru, wewe hujui udhuru ule. Kwa hivyo haki ya kwanza ya wanaovyuoni juu yetu ni kuwa tuwe na dhanna nzuri na wao, na siku zote ukiishi na kuwa na dhanna nzuri na wanaovyuoni ndio utafaidika na ilmu walioibeba. Ukiwa na suu dhann, basi sidhani kama yule uliyemdhania vibaya utafaidika naye. Wa min haqqihim ittiham almar'i nafsahu amama fahmihim wa taqwahum wa wara'ihim, mtu kujituhumu nafsi yake mbele ya fahamu za wanaovyuoni na uchamungu waliokuwa nao. Fala yara nafsahu afdal minhum, asijione nafsi yake kuwa yeye ni mbora kuliko wanaovyuoni. Wala yara lifahmihi miza ala fahmihim, wala asione kuwa fahamu yake ina ubora kuliko fahamu ya wanaovyuoni. Kwa hivyo ni haki yao mtu kujituhumu nafsi yake mbele ya fahamu za wanaovyuoni na uchamungu wao. Usijione kuwa wewe waweza kuwa na fahamu zaidi kuliko wanaovyuoni au kuwa na uchamungu zaidi kuliko wanaovyuoni. Na tochelea yule anaiona nafsi yake ina ubora kuliko wanaovyuoni, an yakuna fihi min sifati al-kibr, ana sifa katika sifa za kiburi. فقد جاء في الحديث عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر. Haingii peponi yule ambaye katika moyo wake kuna kiasi cha mdudu chungu, kiburi. Qala rajulun inna ar-rajula yuhibbu an yakuna thawbuhu hasanan wa na'luhu hasana. Bwana mmoja akasema, ya Rasulullah, mtu apenda nguo yake iwe nzuri na viatu vyake viwe vizuri. Qala inna Allaha jamilun yuhibbu aljamal, Allah ni mzuri, yupenda uzuri, sio kiburi hicho. Alkibru batarul haqqi wa ghamtun nas, kiburi ni mtu kuikataa haki, daf'uhu wa radduhu wa inkaruhu, batar, haki akairegesha na kuikanusha na kuikataa. Wa ghamtu nnas ay intiqasuhum wa ihtiqaruhum wa taali alayhim, akawatia watu dosari na upungufu, akawadharau, akawa ajiona yuko juu yao. فإذا كان هذا الكبر مع عموم الناس فما بالك مع العلماء. Kiburi jaza yake ni hii, la yadkhulu aljanna. Ikiwa ni kwa mtu wa kawaida, kefu mbele ya wanaovyuoni ukafanya kiburi, dhambi yake itakuwa ni kubwa zaidi. Wa min haqqihim an yuhtarama ijtihaduhum, pia katika haki za wanaovyuoni kuheshimu ijtihadi ya wanawavyuoni, hata law dhahara khata'uhu, hata ikadhihirika kosa lake, wabana adam sawabihi, kabainika kuwa hayuko katika usawa katika ijtihadi yake, fa innahu la yakhlu anil ajr, yuko katika ajr, hatoki nje ya ajr. Idh halu ulama fima ijtahadu fihi dairun baina al-ajrayn wal ajr wal maghfira. Hali ya wanaovyuoni wamezunguka katika mambo mawili, imma apate ajiri mbili kwa kuwa ameupata usawa, ama ajiri moja ikiwa amekosea, na maghfira juu, Allah subhanahu wa ta'ala atamsamehe lile kosa lake. An Amr al-As annahu sami'a Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul idha hakama al-hakim fajtahada thumma asaba falahu ajran wa idha hakama fajtahada thumma akhta'a falahu ajrun. Kwa hivyo bado yuko katika ajr, lakini wewe unamsimanga na kumsengenya na kumtukana huko katika madhambi. Na ikiwa si mwanachuoni, hata ukajitahidi pia, sema hii masala wacha nijitahidi, na wewe huna ilmu, hata ukaupata usawa waweza kupata dhambi kwa sababu umeingilia jambo ambalo huna ilmu nalo. Ni patapotea, bahatisha bahatisha. Hamna bahatisha katika ilmu. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Kama jambo huna ilmu nalo, kaa kando. Na jana tulikuwa tuzungumzia hapa katika sifa za wanaovyuoni, Tukataja miongoni mwa sifa za wanawavyuoni tulizozitaja kuwa ni wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kuwa na hofu na Allah subhanahu wa ta'ala. Si mtu kuulizwa jambo hana ilmu nalo moja kwa moja akafanya nini, akawa yuwajibu, hajali yuwajibu tu. Ittakhadha an-nasu ru'usan juhala, ndio hao majahili kabisa. Jambo lolote linalozuka yataka nini? Kujibu. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala ametuwajibishia sisi juu ya wanavyuoni tuwaheshimu pia ijtihad walizokuja nazo. Kwa ushahidi wa maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa wao wako baina ajr na ajrain. Wa min haqqihim an yutaammala qawlahum wa ijtihadahum, mtu awe atazingatia maneno ya wanavyuoni na ijtihadi yao. Wala yuhjamu ila naqdihi, mtu asianze kuparamia tu akaanza kuhujumu na kuanza kutoa makosa. Fakam min qawlin li'alimin intaqadahu ba'd an-nas wa afatu an-naqid al-fahm as-saqim likalamihim. Ni mangapi katika maneno ya wanawavyuoni watu wameyaparamia na kuanza kuyakosoa na kutia jitihadi zao ambazo hazifiki kwa yule mwanachuoni, lakini ukitizama sababu ya kufikia katika hali kama hiyo ni kuwa huyu anayejitweka jukumu la kumkosoa yule mwanachuoni fahamu yake ina walakini na ina upungufu mkubwa kutofahamu maneno ya mwanachuoni kama yule. Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala alitoa fatwa katika mwaka wa 1415, 16 hadi 17, moja katika hayo miaka mitatu, ya kujuzisha sulhu baina ya Palestine na Mayahudi, yajuzu sulhu. Karuka Qardhawi na wenzake watu wa hamasa, vipi mtakubali sulhu na wale ni watu wakuja wameiba ardhi zao, wameiba majumba yao, vipi yeye ni wakuja kisha mimi ndo nitake sulhu pale? Kamkosoa Sheikh bin Baz rahmatullah. Sheikh bin Baz akamrudi kwa maneno mazuri, na alikuwa ana haki ya kumrudi na ukali, sababu Qardhawi maarufu, una mangapi wewe? Ni kama mtu amwambia mwenzake wewe umenyamba, na yeye ana mrundu wa kinyesi katika makalio yake, mrundu afatwa na nzi, lakini yeye amwambia mwenzake wewe umenyamba, hajiangalie. Ndio mfano wa Qardhawi kutaka kumkosoa Sheikh bin Baz rahmatullah alayhi, na wala hakukosea Sheikh bin Baz rahmatullah alayhi. Tayib, tuchukulie mfano wa Sulh al-Hudaybiyah. Allah subhanahu wa ta'ala sema lilfuqara'i almuhajirin alladhina ukhriju min diyarihim, na katika nyingine ukhriju min diyarihim wa amwalihim bighairi haqq. Kwa hivyo waliwatoa masahaba Makka kwenye majumba yao na mali zao. Na je, walikubaliana katika sulhul Hudaybiyah kuweka sulhu ama kubaliana? Tayib, ilikuwa fikiria hivyo tu. Fahamu ugonjwa, fahamu finyo. Na Sheikh rahmatullah alayhi akamrudi kwa uzuri, akamwambia keti chini, mtizame vizuri haya maneno, siwe na dhana mbaya na hamasa nyingi ambazo hakuna faida ndani yake. Huo ni mfano mmoja, na mifano kama haya iko mingi sana. Tamkuta mwanachuoni atazungumza jambo, watatokea wakosoaji, mimi naona hivi, mwingine mimi naona vile. Lakini baada ya kipindi ikija ikidhihirika usawa, Ikaonekana kumbe yule mwanachuoni alivyozungumza alizungumza usawa. Wa kam min aibin qawlan sahihan wa afatuhu min alfahmi as-saqimi, ni wangapi watia dosari qaul sahih, lakini sababu kubwa kabisa na maafa yatokamana na fahamu mbaya. Kwa hivyo ni watu wazingatie na wawe makini sana na ijtihad za wanaovyuoni, watu wawe makini sana. Wa min haqqihim alla yunsaba ilayhim alqusur fi jawanib min alilm ad-dunyawi, katika haki yao wasinasibishiwe na upungufu katika upande wa ilmu ya kidunia. Fala yuqalu 'anil 'alimi innahu la 'ilma lahu bit-tibb au al-handasa. Sione mwanachuoni yule akasema huyu hana ilmu ya utabibu, hana elimu ya handasa, engineering. Huyu sawa mwanachuoni katika dini, lakini kwani watu wote mmainjinia ama watu wote matabibu huko duniani mliko? La. وكذا ما يشنشن به بعضهم من نسبة القصور في فقه الواقع للعلماء، ni maneno ambayo hurukaruka na kuyataja harakiyin, kuwa wanawavyuoni wetu hawana ilmu ya waqi', fiqh alwaqi' kama wanavyodai. Wama dara almiskin ma huwa fiqh alwaqi' almu'tabar, asijue maskini hiyo fiqh alwaqi' inayozingatiwa ni ipi. Falwajib ala almuslimi an yahfadha lisanahu amma la yanbaghi, ni wajib juu ya muislamu ahifadhi ulimi wake kutokamana na yale ambayo si sawa. Wa an la yatakallam illa an basiratin, asizungumze isipokuwa kwa ilmu. Falqawlu bi anna fulanan lam yafqah alwaqi' hadha yahtaju ila ilm, kule kusema huyu hana ilm au fiqh alwaqi', hajui yanayoendelea yanayojiri, pia yataka ilmu. ولا يقوله إلا من عنده علم حتى يستطيع الحكم بأن فلانا لم يفقه الواقع. Asizungumze isipokuwa mwenye elimu ambaye atafahamu na kumhukumu mwenzake kuwa yule hana ilmu na fiqh alwaqi'. Amma an yaqula hadha juzafan wa yahkum bira'yihi ala ghairi dalil, aseme tu kukutupa kupayuka tu bila ya dalili yoyote, fahadha munkarun adhim la yajuz, la yajuz, haijuzu kumnasibishia mwanachuoni maneno. Ndio utakuta baadhi ya watu kaambiwa mwanachuoni fulani katahadharisha watu juu ya jambo fulani, wajua bwana, akaelezewa kwa namna ambayo si ya sawa. Kama angelikuwa juu usawa asingesema vile, angesema hivi. Mwanachuoni akasema fulani huyu tahadharini naye huyu, msichukue ilmu kwake, msimsikize huyu. Wajua bwana, yeye wapokea habari tu, hata hajui. Mashaallah, wewe uko Kenya huko ama Tanzania huko ama Uganda, wewe wafahamu. Yeye hafahamu, yeye adanganywa, mughaffal, nlala yeye. Wewe ndio uko macho kabisa, mashallah, habari zote unazo, sababu hawana fiqh alwaqi', hawajui yanayoendelea, si ndio? Hivi ndivyo wanavyodai. Wallahu almusta'an. Wa min haqqihim luzumihim waliltifafi hawlahum, katika haki ya wanaovyuoni ni kulazimiana na wao na kuwazunguka wanaovyuoni, kuwa karibu na wao. Walakhdhi minhum, kuchukua ilmu kutoka kwao. Wanabdhi alfurqati walikhtilaf, na kuacha furqa na ikhtilaf. Waliyu'lam anna albu'da anhum khataruhu jasim, tujueni kitu kimoja, kuwa mbali na hao wanaovyuoni hatari yake ni kubwa mno. Fa innama ya'kulu adh-dhi'bu min al-ghanami al-qasiyah, Siku zote mbwa mwitu hula katika mbuzi yule aliyoko mbali na wenzake. Yule aliyoko mbali na wenzake ndiyo huliwa. وفي الجماعة والالتفاف حول العلماء ولزومهم السلامة من الوقوع في البدعة. Na kule kuwa karibu na wanaovyuoni, kuwa kitu kimoja na wanaovyuoni na kulazimiana na wao ni usalama kutokamana na kutumbukia ndani ya uzushi. Na pia huwatia hofu watu wa maasi, watu waovu na watu wa bid'a. Mtu akiona yule mwanachuoni anapozungumza watu wako karibu na yeye huogopa kuingia katika uzushi. Ndio kaona katika zama za wanawavyuoni wakubwa kabisa ulimwenguni, Sheikh Ibn Baz rahmatullahi alayhi, Sheikh Al-Albani rahmatullahi alayhi, Sheikh Ibn Uthaymeen, Sheikh Muqbil Al-Wadi'i, wengi katika wazushi walikuwa wamefunga mikia yao. Allah subhanahu wa ta'ala alipokadiria mmoja mmoja kuondoka ulimwenguni, ndipo wakaanza kuchipuka mmoja mmoja katika wazushi, mpaka wengine wakasema wazi na kusarih, dhahaba zaman taqdis nnas, ile zama za kutakasa watu na kuwatukuza watu kupita mipaka zishaisha. Bimaana kana yuqaddisuhum, nasallallahu alafiyata wassalam, alikuwa yuwachukulia kuwa na cheo kikubwa, kana yuqaddisuhum, mpaka kuwatakasa, kuwaweka katika cheo kama hicho ambacho ni cheo cha Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Yani hofu yako ilikuwa ni kwa wanaovyuoni, si kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kitu gani kilichowatia hofu hii? Walikuwa watu wameshikamana na wanaovyuoni kisawasawa. Ajua kilma moja ikitoka kwa al-Allama Ibn Baz rahmatullah alayhi, khalas rah fiha, ashakwenda. Kilma moja ikitoka kwa Sheikh Al-Albani rahmatullah alayhi, ma'a salama, ama Sheikh Al-Uthaymeen ama Sheikh Muqbil rahmatullah alayhi, kitajwa tukwisha, ushakwenda. Na hivi sasa Sheikh Rabi' bin Hadi al-Madkhali hafidhahu Allah ta'ala, nas'al Allah an yutila umrahu ala at-ta'a, والشيخ عبيد الجابري حفظه الله تعالى, wanahofu watu. Allahu a'lam wakiondoka hawa watakuwaje? Wallahu almusta'an. Wa min haqqihim hurmat alwuqu'i fihim wa fi a'radihim, na katika haki yao uharamu wa kuwaingilia heshima zao na kuwakosea heshima. فإذا كان كل المسلم على المسلم حرام دمه وماله وعرضه, ikiwa muislamu kila muislamu kwa muislamu mwenzake ni haram damu yake na mali yake na heshima yake. وهذا في عموم المسلمين، فكيف الحال بأعراض العلماء وهم خاصة المسلمين؟ Vipi kwa heshima za wanaovyuoni ambao ni hasa katika Waislamu, ni watu hasa. La gharwa kanat luhum alulama masmuma, nyama za wanaovyuoni zina sumu. Man shammaha marid wa man akalaha mat, ukinusa tu utapata maradhi wewe, na ukila utakufa. Jituhumu nafsi yako, usijifanye mjuaji. Wewe mwanafunzi mdogo sana, kwa mfano ukasikia mwanachuoni anasema mimi naona. Wewe nani? Mimi naona, wewe nani? Basi ukakaa kimya, kheri kwako, lakini ukazungumza wewe, na tena si kuzungumza tu, ukaingilia heshima ya yule mwanachuoni. Kwani fulani, fulani tu ana nini kwani? Hawa hawana kauli isipokuwa nsema Fauzan tu, Kama ambaye Fauzan ndio watia watu peponi akiwatoa. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Haya ndio maneno anayozungumza. Wallahu almusta'an. Kuna maneno mengine huyazungumza ahlul bid'ah mpaka ukasikia yule mtu kumtafuna tafuna vile anavyomzungumza vibaya yule mwanachuoni, zungumza vibaya kabisa. Lakini sunnatullahi fi muntaqisihim ma'luma, wewe watie dosari wanaoviona, utaona jaza yake, utakuja kuona jaza yake, kama si leo ni kesho, lakini utakumbuka kwa nini ulifanya kitendo kama hicho kiovu. Wa min haqqihim an la yutaqaddama baina aydihim, usitangulie mbele yao, bal yurja'u ilayhim 'inda nuzuli nazila, panapotokea jambo geni limetokea lahitaji fatwa, watu warejee kwa nani? Kwa wanaovyuoni. Wasijitweke wao mzigo wa kutoa fatwa kubwa kubwa za kumwaga damu za umma na mengineo katika mambo makubwa. Istinbati ahkam kwa wanaovyuoni. Wa idha jaahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bih walau radduhu ila ar-rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Kwa hivyo si kila jambo wewe utalipata ukaanza kulieneza. Kumetokea jambo fulani fulani fulani, ushaanza kuzungumza. Na ndio baadhi ya wanafunzi wanaovyuoni wetu wakatahadharisha kutokamana na wao kwa sababu ya hili jambo, aliftiyat ala alulama, mambo ambayo ni mazito yagusa umma. Usurudi kwa wanaovyuoni ukajitweka wewe jambo la kutoa fatwa, kisha athari yake ikawa ni mbaya. Hivyo ni katika haki ya wanaovyuoni tuwe hatutatangulia mbele yao. Wa min haqihim kadhalika, kama vile twasema kuwa ni haki kuwasikiza na kuwafuata, pia tark at-ta'assub liqawlihim duna dalil, kutotaasab kwa maneno yao na kauli zao bila ya dalili. Fa inna hunaka farqan baina ta'dhim al-alim wa tawqirihi wa ma'rifati haqqihi wa baina at-ta'assub liqawlihi wa in khalafa ad-dalil. Kuna tofauti baina kumadhimisha mwanachuoni na kumheshimu na kujua haki yake, na baina ya kutaasab na kauli yake hata ikikhalifu dalili. Fa inna at-ta'assub madhmumun wa huwa min al-jahl. Taassub ni jambo limetukanwa, limesimangwa kisheria na ni katika ujinga. Wa tawqir al-alim wa ihtiramahu min fadl al-ilm, ama kumheshimu mwanachuoni na kumadhimisha mwanachuoni kumpa heshima yake ni katika fadhila ya ilmu. Wa mimma daa ilayhi ash-shar', ni jambo ambalo sheria imetulingania kulifanya. Wa tark at-ta'assub li aqwali al-ulama التي خالفها الدليل ليس من باب إهدار أقوال العلماء وضياع حقوقهم، بل هو من تجريد المتابعة للمعصوم صلى الله عليه وسلم، وهو من حفظ حقوق العلماء. نقول kuacha kauli ya mwanachuoni na kutotaasab na kauli yake ikiwa imekhalifu dalili, si katika mlango wa kutupa kauli zake yule mwanachuoni na kupoteza haki yake, la, bali ni kuonyesha kuwa umemfuata kikamilifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake.
Ndio maasum alayhi salatu wassalam. Na huku ndiko kuhifadhi haki za nani? Za wanaovyuoni. Kwa hivyo mwanachuoni achukuliwe ni kama mfano wa nyota, ukizihitaji kwa mfano kuelekea qibla, kisha zile nyota ukafanya ukaziweka kando ukaelekea nini? Qibla, ushafikishwa pale unapotaka. Sababu ndiyo malengo kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Baada ya kutaja haki hizi tulizozitaja, وليخشى الذي يضيع حق العلماء ويؤذيهم من دخوله في حرب الله, aogope yule anayepoteza haki za wanawavyuoni na kuwaudhi kuingia katika vita na Allah subhanahu wa ta'ala. Idhil ulama min al-awliya, sote twajua kuwa wanawavyuoni ni katika vipenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala, ni mawalii wa Allah subhanahu wa ta'ala. قال الله تبارك وتعالى: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم. الذين آمنوا وكانوا يتقون. فكل مؤمن تقي ولي لله سبحانه وتعالى. Kila mu'min mcha Mungu basi huyu ni wali wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na sote tunajua kuwa wanawavyuoni ni katika wao. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله قال: من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب. Allah subhanahu wa ta'ala asema, mwenye kunifanyia uadui wali wangu, kipenzi changu, faqad adhantuhu bilharbi, basi nimemtangazia vita. Na hii ni tahadhari kubwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Awapa wale wenye kufanyia uadui vipenzi vya Allah subhanahu wa ta'ala. Wama taqarraba ilayya 'abdi bishay'in ahabba ilayya mimma aftaradtu alayhi. Pengine baada ya kusema man aada li waliyan faqad adhantuhu bilharbi, mtu aweza kujiuliza, kwani huyu mtu alifikia vipi katika daraja mpaka ikawa Allah subhanahu wa ta'ala atangaza vita kwa yule mwenye kumfanyia uadui na kumuudhi? Allah subhanahu wa ta'ala akataja sababu, wama taqarraba ilayya 'abdi bishay'in ahabba ilayya mimma aftaradtu alayhi. Yani kwa sababu hizi ndio hawa wamekuwa vipenzi vya Allah subhanahu wa ta'ala. Hatajikaribisha mja kwangu mimi kwa chochote ambacho nakipenda zaidi kuliko nini? Kuliko faradhi. Bimaana swala ya faradhi ni bora kuliko swala ya sunna, somo ya faradhi ni bora kuliko somo ya sunna, hivyo hivyo. Wama yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu, na hatawacha mja wangu kujikaribisha kwangu mimi na nawafil, sunna, mpaka nitampenda mja wangu yule. Kwa hivyo hawa vipenzi vya Allah subhanahu wa ta'ala hakuacha tu kwenye faradhi, pia na sunna na nawafil akawa yuwazifanya. فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به وبصره الذي يبصر به، أي يوفقه الله سبحانه وتعالى في سمعه وبصره، ويده التي يبطش بها، na Allah humwafikisha kwa mkono wake, hanyoshi isipokuwa katika haki, haupeleki isipokuwa katika haki. Warijlahu allati yamshi biha, wa in saalani la u'tiyanna, akiniomba kile atakacho nitampa. Na hapa ni kama kukumbusha wewe kwa usije ukamuudhi huyu kipenzi changu, kwa sababu akiniomba nitampa kile anachokitaka. Ogopa akikuwapiza yule kipenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala, yale maapizo yatakupata.
Wala in ista'adhani la u'idhanna, akitaka ulinzi kutoka kwangu nitamlinda, huwezi kumdhuru. Wama taraddadtu an shay'in ana fa'iluhu taraddudi an nafsi almu'min yakrahu almauta wa ana akrahu musaatahu. Almuhim, hadithi hii iko wazi katika kutuonya kutokamana na kuwaudhi wanaovyuoni na waumini, wabil akhas alulama. Kuna yote ambaye amuogopa Allah subhanahu wa ta'ala ataka atangaziwe vita na Allah subhanahu wa ta'ala. Na haya yote yatupeleka sisi katika kuwajibika au wajibu juu yetu kuwapenda wanaovyuoni, kuwaheshimu, kuwanusuru katika haki waliokuwa nayo. Allah subhanahu wa ta'ala amewahusisha kuwa wao ndio almuwaqqi'ina an rabbil alamin, ndio wanaoweka sahihi kwa niaba ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakatuambia hii ni halal na hii ni haram. Kwa hivyo ni haki zao hizi wanaovyuoni, lazima tuwape haki kama hizi. Na pia tufahamu kitu kimoja, kuwa istihza na wanaovyuoni kwa sababu ya ilmu walioibeba ni kufur, ni kufanya istihza na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. نص العلماء الأعلام قد نص العلماء الأعلام أن الاستهزاء والسخرية بالعلماء من أجل ما هم عليه من الشرع استهزاء بالشرع، والاستهزاء بالشريعة كفر. Wanawavyuoni wametaja kuwa kufanya istihza na maskhara na wanawavyuoni kwa sababu ya ile ilmu ya sheria walioibeba ni kufanya istihza na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kufanya istihza na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala alayhi wasallam ni kufru. والله عز وجل يقول ولئن سألتهم لا يقولن إنما كنا نخوض ونلعب قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم. سورة gani? سورة التوبة. قد كفرتم بعد إيمانكم. Kwa hivyo istihza ukawafanyia wanawavyuoni kwa sababu ya ilmu walioibeba, basi hii ni katika sababu za nini? Za kufuru. Kwa hizi ni haki za wanawavyuoni tulizozitaja ambazo ni wajibu kwetu sisi kuwapa haki zao kama hizi. Au unaweza kusema hizi ni baadhi ya haki za wanawavyuoni juu yetu, ni wajibu juu yetu kuwapa haki hizi zao. Wallahu almusta'an, wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.